Mchezo umemalizika, Wekundu wa Msimbazi Simba licha ya kutetereka msimu uliopita kuambulia pointi 2 dhidi ya Namungo, leo hatimaye mmepata alama 3. Kwanza umepokeaje ushindi wa Wekundu wa Msimbazi?
Tumepokea ushindi vizuri na mimi nimeupokea binafsi ushindi mzuri. Ligi ni marathon kama ninavyokuambia. Juzi nilikuwa niko Mbeya, tumecheza dhidi ya Tanzania Prisons tukapata alama 3. Mechi ilikuwa ni ngumu, wote mliona. Kila timu inayokutana na Simba ni jihadi. Yaani Namungo akicheza timu nyingine wacheza kawaida. Tanzania Prison wacheza timu nyingine ni kawaida. Lakini once inapokutana na Simba ni jihadi, unapambana kufa na kupona ili wapate walau alama moja au wapate ushindi. Leo mechi ilikuwa ni ngumu sana mlivyoiangalia. Ukiangalia tactically mwalimu benchi la Namungo alivyokuja, Ngawina pamoja na Shadrack Nsajigwa kwenye approach yao ilikuwa ni kucheza nyuma ya mpira. Kwenye road block walikuwa watu 6 mpaka 5 kwenye eneo la katikati, nyuma ya kila back four. Manake ilikuwa ngumu kupitisha mpira kwenye eneo la katikati. Na ndio maana mwalimu Fadlu Davids aliamua kumtumia Shomari Kapombe kama key successor killer kwenye eneo la pace ya wide ya kulia kama wing back, full back namba 2 ambaye anaweza kuzalisha mipira mingi kwenye eneo la mbele na hatimaye tukapata hatari nyingi kwenye eneo la box. Unaelewa? Chasambi alikuwa anacheza kimfumo kwa anacheza namba 7 wing ya kulia. Joshua Mutale wing ya kushoto 11. Shomari Kapombe fullback namba 2 kwa sababu ana uwezo wa kudribble, ile dribbling with speed, running with ball, anaweza kutengeneza mashambulizi kwenye eneo la pace ya kulia, maana yake kwenye wide space, kwenye inner half space na kuzalisha hatari nyingi. Mwalimu ndo kazi kubwa alikuwa mpa. Kwa ki overlap anamwambia Ladack Chasambi anaingia kwenye eneo la katikati, yeye anabadilika anakuwa ni winga, unanielewa? Na ndio maana ukaona hatari ambazo isababisha 4, moja imezaa goli ambalo amefunga yeye kwa mguu wake, goli la mapema sana. Goli la mapema sana, goli la mapema mno amefunga leo Shomari Kapombe, ambalo umetupa confidence, tukasema wow, yes, leo tumeanza vizuri. Eneo la katikati alikuwepo Fabrice Luamba Ngoma akipea na Augustine Okejepha, fantastic sana. Back four replacement ya Abdulrazak Hamza, amekuja Chamou Karaboue. To me Chamou Karaboue ni mchezaji mzuri, ila mimi namuona ana makosa madogo madogo ambayo anatakiwa kuyafanyia kazi kwenye eneo la training ground, manake kwenye eneo la uwanja, manake ana draining moment nyingi sana, drainment moment nyingi sana, amba kuna wakati anakuwa hana yale maamuzi ya haraka ya ku clear air, area balls, kwa mfano kufanya interception au ile man to man marking, kutumana yeye na Shemaruni Fondo kumekuwa kuna ukakasi kidogo. Ndio maana muda mwingi mwalimu alikuwa akimpa maelekezo Chamou Karaboue zaidi ya Shemaruni Fondo. Anampa kazi kubwa sana Shemaruni Fondo namna ambavyo ana clear makosa yake kwenye eneo la center back.
Dr. Mo, hapo kwa Chamou Karaboue tunaweza kusema kwamba ana kazi ya kufanya sana mbele ya Abdulrazak Hamza.
Ni mchezaji mzuri, ana body footwork nzuri, ana body fitness nzuri, isipokuwa nimesema ana delayment moment. Anakuwa kuna wakati fulani anakuwa kama ana uzito kwenye kufanya maamuzi. Yaani tunasema ile quickness and fastness and brain reaction kwake imekuwa sio ya kiwango kikubwa, kama ni asilimia 95 basi asilimia 60 mpaka 55. Kitu ambacho akikutana na timu yenye pace kubwa, yenye intense kubwa, yenye kasi na wanashambuliaji hatari, anaweza akazalisha makosa kwenye eneo la nyuma. Ndio maana nimesema muda mwingi Che Malone Fondoh alikuwa akifanya kazi kubwa ya kuclear makosa ambayo alikuwa anazalisha Chamou Karaboue. To me haya makosa ni ya kiufundi kidogo ambayo anaweza akafanyia kazi kwenye uwanja wa mazoezi. Kwa mwalimu Fadlu ndio maana alikuwa anaona, na muda mwingi alikuwa anamuita, kama ulikuwa unaangalia mechi, alikuwa anamuita Chamou Karaboue, kuna maelekezo alikuwa anampa, manake ule uharaka wa kufanya maamuzi ndio kitu ambacho kinakosa, lakini otherwise amecheza vizuri. Valentine Nouma amecheza vizuri sana. Eneo la kiungo ambalo alikuwa anacheza na Fabrice Mangoma, wow, fantastic, amecheza vizuri sana. Lakini Awesu Awesu amecheza vizuri, hali ya mbali na kutokuumia kwake, kwa dakika chache akafanywa replacement kuingia Jean Charles Ahoua, ambayo tumesema ni kama alikuwa ni mafanikio yanamtafuta. Unajua Mwenyezi Mungu akikubariki au akikupa baraka, mafanikio hutumii nguvu sana. Kile unachokifanya wewe kidogo, ukigusa tu maisha hayo ndio kama Jean Charles Ahoua. Yaani mafanikio yanamfuata yeye.
Kwa tuseme amejipata.
Yes, ameingia tu, unaona touching zake mbili, anafunga goli bora sana ambalo kimsingi limetupa confidence na assurance kubwa sana mpaka tunaelekea second half. Kwa hiyo nimzungumzie tena mchezaji kama Steven Desse Mukwala, umeona ambavyo amecheza leo, wow, fantastic. Amecheza vizuri sana ingawa kuna nafasi 4 au 3 za wazi ambazo amekosa, kimsingi zilikuwa ni clear chance ambao binafsi angekuwa na good concentration angeweza kupata magoli leo, hat trick leo Steven Desse Mukwala. Lakini otherwise positioning, good position, timu ikiwa haina mpira manake off possession, lakini good position, timu ikiwa na possess mpira manake in possession. Alikuwa yuko kwenye eneo zuri sana, lakini hakuwa mchoyo leo, alikuwa anatoa nafasi na unaona pia amepika goli lingine huyu Steven Desse Mukwala. Baada ya kuingia Lionel Ateba, Ameongeza concentration kwenye eneo la ushambuliaji, wakawa wanafanya transition, wanabadilishana, mmoja anakaa katikati kama central striker finisher, mwingine anakaa kwenye eneo la pesi ya kushoto kama winga muongo, lakini kimsingi ni two double striker. Kwa hiyo wakawa wanapishana. Steven Desse Mukwala namba 9 katikati, baadaye anakwenda kushoto anakuwa winga, Ateba anakaa katikati, anakuwa central striker, baadaye hivyo. Lakini nimzungumzie silent killer Jean Charles Ahoua ambavyo amekuwa na sayansi ya mpira, brain yake imekuwa ni kubwa na uredu wa hali ya juu, namna ambavyo amekuwa rahisi kufanya mpira kuwa mwepesi kwenye eneo la mbele na kuifungua defense ya Namungo ambayo ilikuwa ngumu sana kuifungua kimsingi ambavyo walivyocheza leo.
Yes, Dr. Mo, tumeona mwalimu Fadlu Davids mara ya pili kabisa anafanya rotation mechi ya kwanza na Tanzania Prison, baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza wakianzia nje, lakini pia siku ya leo pia tumewakosa Simba Sports Club wakiwakosa baadhi ya wachezaji wa kikosi cha kwanza. Hii mwalimu hasa analenga nini kuelekea michezo inayofuata?
Wachezaji wote ambao wamesajiliwa na Simba msimu huu wana haki sawa na kila mmoja anatakiwa atumike ndani ya klabu ya Simba. Tushukuru Mwenyezi Mungu, tuwashukuru viongozi wetu, mwenyekiti wa Simba Murtaza Mangungu, wajumbe wa bodi pamoja na mwekezaji wa klabu ya Simba ambaye ni mwenyekiti wa bodi ya klabu ya Simba wakurugenzi ambaye ni Mohamed Dewji Mo, kwa kuona uono wa kusafisha kikosi na kusajili wachezaji wengi ambao leo wametengeneza kikosi hatari na bora. Zamani ilikuwa wakitoka wachezaji wawili ndani, wanaoingia unashika vichwa samama yangu we. Yaani kuna tofauti kubwa kati ya anayeanza na anayekaa benchi, lakini sasa hivi hakuna tofauti kubwa kati ya anayeanza na anayekaa benchi, wote wanakuwa na viwango ambavyo havitofautiani. Maanake tuna kikosi kipana sana sasa hivi, anayetoka na anaingia ni quality. Ametoka Awesu kiungo wa mpira, anaingia Jean Charles Ahoua, anakwenda kubadilisha atmosphere ya uwanja, anafunga goli bora sana. Anatoka mchezaji fulani, anaingia mwingine ambaye anakuja kuwa na work rate kubwa zaidi ya yule aliyotoka. Maanake tumejipata, tuna kikosi kikubwa na kipana. Leo Abdulrazak Hamza yuko off pitch, manake anaumwa, no problem. Unanielewa vizuri? Yes, Yusuf Kagoma kiungo mkabaji anaugua, lakini no problem. Kwa zamani ilikuwa akiugua wachezaji ambao ni first 11 key players wa team, unashika vichwa, maskini ya Mungu, tunafanyaje? Roho inakuwa mkononi. Lakini sasa hivi kwa sababu tuna kikosi kipana, wachezaji wengi tunao ni wenye quality hali ya juu, yeyote anayetoka na anaingia hakuna tofauti, na unakuwa na assurance kwamba wao Yesu tutapata ushindi kama leo ambavyo tumepata alama tatu. Ni mwendelezo wa dozi. Kituo kinachofuata ni dhidi ya JKT Tanzania, itakuwa mechi hapa hapa tarehe 29 wiki ijayo. Baada ya hapo kuchukua alama tatu, tutasafiri kwa ndege kuelekea Kigoma kwenda kutafuta alama tatu dhidi ya Mashujaa, timu ngumu ambayo ilitutoa kwenye mchezo wa kombe la shirikisho msimu uliopita kwenye hatua ya robo finali. Tuna hasira nao, tutakwenda kuwauliza kwa nini walituzuia safari yetu ya kuchukua ubingwa wa FA.
Bana Dr. Mo, turudi kwa Mukwala ambaye umezungumza ubora wake aliokuwa nao, lakini kuna sehemu umesema kwamba ana miss baadhi ya vitu. Ni vitu gani ambavyo Mukwala anavimisi na afanye nini ili kuweza kurejesha matumaini kwa wanasimba ambao kwa asilimia kubwa wengi wao wamekuwa wakikaanga chips anapokuwa uwanjani Mukwala?
Steven Desse Mukwala ni mchezaji mzuri, ni full package. Ana footwork nzuri, ana ball brain, ball balance, ball technical, ana fitness ya hali ya juu. Ni mchezaji ambaye anatakiwa cha kufanya ni utulivu tu, aongeze umakini na utulivu. Otherwise kujiposition anaweza, kumiliki mpira anaweza, kupiga chenga v against 1, 2 against 1 anaweza, kukokota mali anaweza, kuisumbua defense ikose utulivu anaweza. Ambaye anachotakiwa kuongeza ni umakini tu na utulivu wa mindset, kutulia, kujua kwamba hapa nilipo na mpira nini cha kufanya kwa wakati husika kwenye eneo gani. Hicho tu ndicho ambacho amekosa sasa hivi. Kwa hiyo mimi natumaini haya mapungufu madogo madogo ambayo anayo, kwa sababu anaendelea kupata game time, anapata kupata nafasi kwenye mchezo, atakuja kugain momentum na atarejea kwenye ubora ambao tulimuona wakati tunamsajili msimu huu dirisha kubwa.
Performance ya Charles Ahoua unaizungumziaje?
Jean Charles Ahoua ni mchezaji wa daraja kubwa sana, ni mchezaji wa klasi ya hali ya juu sana. Fikiria ametoka majeruhi, ametoka kwenye majeruhi, hajacheza muda mrefu tangu kwenye dabi, leo anaingia kutoka kwenye majeruhi, anacheza mpira wa kiwango cha hali ya juu sana. Maana yake ni mchezaji wa kuocha. Is a little baller. He was born to entertain fans. Amezaliwa kwa ajili ya kutuburudisha mashabiki na leo ameingia, umeona tachi zake mbili, amescore goli. Maana yake ni mchezaji wa daraja la juu sana. Permanent, unajua performance ya mchezaji inategemea vitu vingi sana. Fikiria tuitarajia baada ya kutoka majeruhi asingeonyesha kiwango hiki, lakini ametoka majeruhi, ameingia kwenye mfumo moja kwa moja na amekuja kutusaidia na tumepata bao zuri sana kupitia Jean Charles Ahoua.